Namuuliza nimpindue twende wapi? Anasema wewe hujui ratiba ya leo. Namwambia baba sijui. Ya Warumi wanasema nikiuburu kunibigenza. Hapo sasa gisi Mungu atafanya ili akurejeshie kila kitu, akurudishie heshima yako. Usiku wa leo amini kwamba Bwana anaweza. Yule mchungaji wa kanisa lingine akaniambia nimpindue mke wake, nikamwambia mimi sijui. Akaanza kunihadisia, kuna semina ya waombaji, kwa nini wewe? Nikasema wala sijui. Yule baba akasema, kuliko wewe ukosekane kwenye ile semina, mimi nitafuta mtu mmoja kwa kanisa langu niandike jina lako. Pigia Yesu makofi. Walikuwa wanaomba watu watano kwa kanisa. Yule baba akaandika watu watano, wanne kwa kanisa lake, akaniweka na mimi kwa jina la kanisa lake na siko mshirika wake. Fanya kazi ya Mungu. Mama Mary, fanya kazi ya Mungu. Huyu Mungu analipa. Fanya kazi ya Mungu, hata umie kiasi gani, fanya kazi ya Mungu. Yeah. Yule mchungaji akaniandika, akaniambia nenda. Nikaosha kile kidunda changu, nikaosha kile kiatu changu kilikuwa kipasu, nikavaa na ile nguo yangu, nikaenda naye. Nilipofika ile fasi, nikaingia, nikawakuta wamama wamekaa vizuri na mchungaji wangu alikuwepo pale mbele. Kumbe katika wale wazungu 14 walishuka Bujumbura, yuko mzungu mmoja wa Australia aliniona kwa maono.
Haleluya.
Aliniona kwa maono, aliniona kwa maono akiwa Ulaya. Kumbe maisha yote tunapitia Mungu anajua. Hata mavazi tunayovaa Mungu anajua. Hali zetu zote watumishi wa Mungu Bwana anajua.
Anajua.
Yo. Yule baba, yule mama alikuwa ni mwanamke, akaniona kwa maono, akasikia sauti ya Mungu inamwambia, unashuka Afrika, nenda ukamtafuta huyu mama anaitwa Claudine, na kutuma wewe Afrika, si kwa ajili ya vitu vingine, kamtafuta huyu mama ukamsaidie. Nilikuwa nimechoka, hakuna mwanadamu aliyeniona, lakini kujitoa dhabihu kwa Bwana, kujitoa dhabihu kwa Bwana ilisababisha mbingu zinione na zikanipatia urejesho. Baba, simama na Mungu, hakuna lisilowezekana. Baba, simama na Bwana, hakuna lisilowezekana. Hata dunia inaweza kukukataa, hata dunia inaweza kuikuamini. Wewe simama na Mungu, Mungu yeye anakujua, atasimama na wewe, ataleta urejesho kwa kila kitu, hata kama dunia haikuamini. Kuna wakati dunia inashindwa kutuamini, kuna wakati dunia inashindwa kutujua, lakini Semina na lengo yangu nilienda nikakaa kule nyuma, ghafla dakika kidogo na mwana mzungu anasimama, mzungu anaonyesha kidole, anaonyesha kidole, baba, unaweza kuona huduma haiendi, unaweza kuona maisha yako haiendi, wewe simama tu, fanya kazi bila kuchoka, kuwa mwaminifu kwa Bwana aliyenikumbuka mimi atakurejesha wewe. Huyu mama alisimama kwenye mkutano akasema, anagusa watu, watu wanasimama. Ninaenda kumaliza, sitawachosha. Haleluya, naenda kumaliza, sitawachosha. Alisimama anaonyesha kidole, tunagusana, tunagusana, mwisho kabisa akasema yes. Akasimama pale, nikasimama, akainama, akatoa karatasi kubwa, alinichora kwa maono. Nilikuwa navaa kitambaa cha weusi, nilikuwa navaa bluse ya blue, nilikuwa na kitenge changu cha rouge cha red. Vile vile alichora chini, akachora red, hapa juu blue, kama jinsi aliniona katika maono. Alionyesha na mchungaji wangu aliona, akasema kama niko hapa ni kwa ajili ya huyu mama. Watu wote wakashangaa. Mzungu anakuja analia machozi, analia machozi, anasema mama, nitakusaidia. Kiingereza sisikii hata a, anaongea Kiingereza kirefu sisikii. Bwana Yesu asifiwe. Sisikii a wala b. Mwisho mzungu akaona huyu mama hajui Kiingereza. Mzungu akakamata interpret, akaanza kuniambia, mama usilie, haleluya, usilie, nitakusaidia. Kweli Mungu alifanya mlango. Yule mama alianza kunisaidia, aliniuzia na gari, haleluya, alinilipia nyumba, akaja akaniuzia kiwanja. Yule mama akawa mlango wa urejesho kwa maisha yangu. Haleluya, haleluya. Simama tu, tunza mawasiliano yako na Mungu, urejesho.